Naamini pia mmejifunza mambo mengi ya msingi kuhusu tatizo la dawa za kulevya, hivyo mko tayari kwenda kuelimisha jamii, hususan wanafunzi, kwa kuwa tunafahamu kuwa dawa za kulevya na vitendo vya rushwa ni tatizo mtambuka na lisiposhughulikiwa litaigharimu taifa letu katika nyanja mbalimbali, na hivyo linahitaji ushiriki wa pamoja katika kukabiliana nalo. Kupitia mafunzo haya, naamini tumejifunza kuwa yapo mahusiano makubwa kati ya rushwa na biashara ya dawa za kulevya. Kwa kiasi kikubwa, wafanyabiashara wa dawa za kulevya hutumia rushwa kufanikisha uhalifu wao. Hivyo, katika kuhakikisha tunajenga taifa linalopinga vitendo vya rushwa na dawa za kulevya, ni vyema elimu juu ya rushwa na dawa za kulevya ikatolewa kwa pamoja kwa jamii, tukianzia na shule za msingi kwa wanafunzi walioko shule za msingi, wanafunzi walioko shule za sekondari, wanafunzi walioko vyuo, kutokana na kwamba pale ndiko tunakojenga msingi wa taifa endelevu, taifa la watu wenye maadili, taifa la watu ambao watakuwa kuja kuwa chachu ya kupinga rushwa, lakini pia na kupinga matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Vile vile washiriki wetu hao walipata fursa ya kujifunza kuhusu taswira ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, maudhui yake na namna ya kuwasiliana na wadau mbalimbali ili waelewe taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa ni nini, majukumu yake, lakini pia hatimaye umma wa Kitanzania uweze kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Wamepewa mbinu za namna ya kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na hususan katika ile programu yetu ya kushirikisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa, programu mahususi ya TAKUKURU Rafiki. Lakini tukitambua ya kwamba tunao mkakati na mpango wa kitaifa wa kuzuia na kupambana na rushwa awamu ya 4 ambao ulizinduliwa tarehe 10 Disemba na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maafisa wetu hawa pia wamepitishwa katika mpango na mkakati huo kwa lengo la kuongeza uhamasishaji na ushiriki wa wananchi na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini.